Twende pamoja kwa matokeo ya haraka.
Twende pamoja, pamoja na Rais Samia.
Kila mwanaume mwenye mafanikio nyuma yake kuna mwanamke.
Na Rais Samia.
Wanawake wanatajwa kuwa miongoni mwa watu muhimu wanaoleta furaha na amani katika jamii. Takriban wanawake zaidi ya asilimia 60 hufanya shughuli za ujasiriamali na kuziletea familia zao kipato, huku wanawake wengine wakiwa wameajiriwa katika sekta rasmi na kutoa mchango wao kwa maendeleo ya taifa.
Azidi kuboresha.
Rais Samia Suluhu Hassan ni miongoni mwa viongozi wachache Afrika na duniani wanaopigania usawa wa kijinsia katika jamii.
Serikali imedhamiria kwa dhati kabisa kuwainua wanawake kijamii, kiuchumi na kisiasa, na pia kupambana na ukatili dhidi ya dharau, kejeli na manyanyaso dhidi ya wanawake na watoto.
Hakuna, hakuna shujaa kama mama, hakuna, hakuna.
Je, nini mtazamo wa Watanzania juu ya ajenda ya usawa wa kijinsia?
Wanawake ni watu ambao wanaweza kufanya kazi, isipokuwa tu wao wenyewe wanakuwa wanajirudisha nyuma, lakini Mheshimiwa Rais amekaa, ameangalia, ameona na wao lazima wawe mstari wa mbele na wao wafanye kazi. Mimi naambia wanawake, Mheshimiwa Rais amewapenda, amewapa mstari wa mbele na wao wamuunge mkono, wafanye kazi. Sasa kama hawataki kufanya kazi, rais ataunga vipi mkono? Kwa sababu watu wanasema mtu anapokubeba basi na wewe uwe umeshikilia mabega, unapoachia mabega ukianguka usije kumlaumu yeye tena.
Ni kweli kwa hapo tunamshukuru mama yetu Samia, rais wetu mpendwa, katusimamisha sisi wanawake wenzie, katuthaminisha ili tuonekane kwamba na sisi tunathaminiwa katika jamii.
Mama Samia kama Mama Samia, kuanzia wanawake wote wamuunge mkono Mama Samia pamoja na wanaume wote wamuunge mkono, pamoja na nchi nzima wote wamuunge mkono, kwa sababu yeye akiwa ni rais anapigania upande wa wanawake pamoja na wanaume ili mambo yawe sawa na kazi iendelee katika nchi yetu.
Hayo ni maoni ya baadhi ya Watanzania. Bila shaka hata wewe mtazamaji unayo maoni, ushauri na mapendekezo. Tuandikie kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Twende Pamoja katika Facebook, Instagram, Twitter na YouTube.
Twende pamoja kwa matokeo ya haraka.